Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Mbosso Khan amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumzia sakata ambalo linaendelea kutrendi mitandaoni, sakata linalomhusisha msanii Diamond Platnumz kushindwa kulipa kodi yake ya nyumba. Mbosso Khan ni kijana ambaye tunaweza kusema anamjua Diamond Platnumz vilivyo kwa sababu ameshaishi naye kwa muda mrefu, lakini pia tunafahamu Mbosso Khan anajua siri nyingi sana za msanii Diamond kwa sababu walishawahi kuwa karibu, walishawahi kuwa pamoja, ndicho kitu ambacho tunakiamini. Sasa Mbosso ameamua kuzungumzia ile sakata ambalo linaendelea mitandaoni kwa sababu tunafahamu hata kama Mbosso ameshatoka katika record label ya WCB, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Mbosso anavifahamu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Mbosso sasa hivi ni adui mkubwa sana wa msanii Diamond Platnumz. Diamond baada ya kuona Mbosso ametoka katika record label ya WCB lakini bado anafanya vizuri, tuliona walimtengenezea bifu zito yeye pamoja na Baba Levo, tukaweza kuona namna ambavyo Mbosso alishambuliwa, lakini Mbosso tulimpenda sana kwa sababu alikuwa kimya. Jibu zuri sana unatakiwa umpatie mtu ni ukimya. Na Mbosso alikuwa akiojiwa machozi anasikia machozi yanamtoka kwa sababu anashindwa cha kuzungumza. Diamond amemuinua, Diamond amemsaidia kimziki, lakini kwa nini wewe wamtengenezee bifu? Kwa nini wamsababishie Mbosso ashindwe kuaminika tena na mashabiki zake? Lakini tunaweza kusema mpaka sasa hivi alhamdulillah, Mbosso Khan anaweza akafanya ngoma ikapokelewa. Tumeweza kuona mfano mzuri Darasa la Saba. Ile ni ngoma ya kwanza tunaweza kusema Mbosso ameifanya akiwa nje ya record label ya WCB na ikaenda mbali zaidi na watu wakaikubali kwa asilimia kubwa sana, na Mbosso Khan akawa ameambiwa ni msanii ambaye atakuja kuwa msanii mkubwa sana hapo mbeleni kama akiendelea na moto huo huo asipoe. Mbosso Khan siku leo ameweza kuzungumzia hilo sakata. Kwanza kabisa amedai sasa hivi Diamond Platnumz hayupo katika hali nzuri, na yeye kama Mbosso Khan ni mtu ambaye anamfahamu sana Diamond Platnumz, na akawa anadai haamini wala hawezi kuyatilia maanani maneno ambayo yamesambaa mitandaoni ambayo Mwijaku ameyasambaza kwamba Diamond kashindwa kulipa kodi. Mbosso anakuambia Diamond ni mtu ambaye ana miradi mingi sana, mingine ni miradi ambayo hajaiweka hata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hawezi kabisa kuamini kwamba Diamond ameshindwa kulipa kodi, lakini Mbosso anakuambia kwa sasa hivi hali ya Diamond tunaweza kusema ni mbaya katika upande wa media, lakini pia akadai katika upande wa record label WCB Wasafi bado Diamond anafikiria kuwekeza zaidi. Sasa hivi hakuna kipato chochote ambacho kinaingia pale. Msanii aliyebakia ni msanii D-Voice, na D-Voice bana muziki wake ni wa kawaida sana. Mbosso anakuambia muziki wa D-Voice anaufanya kwa kujisikia. Mara afanye ngoma akae miezi mitatu minne, mara aje afanye nyingine, alafu ngoma zenyewe sio hit song, jambo ambalo linapelekea Diamond aendelee kupata hasara katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Lakini pia alizungumzia kwa uzuri kabisa kuhusiana na media ya Wasafi, akadai kwamba hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamuingizia pesa nyingi sana Diamond Platnumz, na sasa hivi ni kama vile hiyo media imeshuka na Diamond hakuna chochote ambacho anakiingiza. Ndio maana pia Mbosso akadai anaweza akaamini kweli Diamond anaweza akashindwa kulipa kodi, kwa sababu pia tunafahamu analipa kodi sio tu kwenye nyumba yake ya kukaa, katika mjengo wake pia Wasafi pale, katika mjengo lake la WCB Wasafi pale, unaweza kuona sio kwamba ile ni mijengo ya Diamond ameweza kuijenga, ni mijengo tu ya kukodi, ameweza kufanyia biashara yake pale. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mbosso Khan kuweza kuzungumzia hili sakata na kuweza kudai kwamba Diamond huenda kweli yupo katika hali mbaya ya low season, tunaweza kusema hivyo kwa sababu sio kawaida yake Diamond kukaa kimya kama hivi, alafu inaonyesha wazi mwezi wa Ramadhani kila mwaka Diamond huwa anafanya kufuturisha, lakini mwaka huu ameshindwa kabisa kufanya hivyo, kufuturisha jambo kama hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.